Rais wetu Mama Samia amejipanga kuhakikisha wanawake, watoto na wanaume wote nchini Tanzania wanapata nishati safi ya kupikia ifikapo mwaka 2032. Pamoja na serikali ya Tanzania na Mheshimiwa Profesa Joyce Oryx tunatekeleza maono ya Mama Samia. Kutumia mtungi wa gesi ya Oryx pia kuna maanisha kulinda na kuboresha maisha ya wanawake kwa kuwazuia kwenda kukusanya kuni misituni.
Na kama unavyoona mwitikio, tukija tena usituchoke. Bado watu wengi wanahitaji kutumia nishati safi ya kupikia, na lengo la Mheshimiwa Rais kama ambavyo amemtua mama ndoo kichwani, Mheshimiwa Rais anataka kuwatua kina mama kuni kichwani. Mheshimiwa Rais anataka kuwaondolea madhara ambayo wanayapata kwa ajili ya kupikia kuni zinakuwa na moshi, lakini pia na mazingira yanaathirika tunapokuwa tunatumia kuni na mkaa katika kupikia.
Kivuta historia ya Mwami Ntare, nafikiri alikuwa ni mwanamke, alitukumbuka na alinyenyua Kasulu, na sasa Kilenza Magayane alifariki akiwa na anaipandisha hadhi Kasulu yetu. Sasa huyu mama Ndalichako nafikiri sasa miguu yake ni hatima ya Kasulu yetu kufanikiwa vizuri.
Mvua zikinyesha sana tulikuwa tunapata shida kwamba hatupati kuni kwa muda mwafaka. Kwa hiyo baada ya kupata jiko hili la mtungi huu wa gesi, ninamshukuru Mungu, nitaendelea kufanya kazi zangu ipasavyo kama kawaida.